Juzi tulikuwa tunazindua wilaya mpya ya Kigamboni na tutegemea kukuomba sio muda mrefu tuzindulie wilaya mpya ya Ubungo. Lakini Mheshimiwa Rais, miradi yote ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea vyema. Na hivi karibuni kamati ya siasa mkoa chini ya mwenyekiti wetu Mama Kate Kamba alipata nafasi ya kutembelea miradi hiyo katika mkoa mzima, na hatimaye siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa tulipata nafasi na mlezi wetu makamu wa rais kupata uwasilisho na kujua hali halisi ya maendeleo ya miradi. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa kuendeleza mfuko huu wa TASAF. Umefanya kazi nzuri, na kwa idadi ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam nina imani ndio mkoa utakaokuwa umenufaika zaidi. Kwa miradi iliyopita zaidi ya mitaa 304 kati ya mitaa 564 imenufaika sana na hizi fedha za TASAF. Na wengi wamekuwa waaminifu, sio wote, lakini wengi wamekuwa waaminifu kuitumia kama ambavyo maelekezo yalivyokuwa. Nasi kwa mkoa wetu tunatumia pesa hizi kama mbegu ya kuweza kukuza na kuanzisha pale ambapo kulikuwa na miradi ambayo ya kifamilia haijaanzishwa. Ni matumaini yangu ya kwamba hata pesa itakayotoka katika mfuko huu itatusaidia kwenda kuongeza chachu ya maendeleo kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia na hatimaye kwa mkoa kwa ujumla. Nimalizie tu kwa kuomba Mheshimiwa Rais, tukiondoka hapa baada ya hotuba yako, wala ambao hamjajiandikisha, mmetimiza umri wa miaka 18, wala ambao mmepoteza vitambulisho, wala ambao hamkumbuki vituo vyenu, na wakumbusha tena zoezi letu chini ya Tume ya Uchaguzi la kuhauisha taarifa katika daftari la mpiga kura linaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, na tarehe 20 ndio mwisho. Kwa baada ya hotuba yako Mheshimiwa Rais, nitaondoka na wale ambao bado kuwaelekeza kwenye vituo vyao ili wakajiandikishe kuhakikisha kwamba wanapata haki ya kupiga kura. Niwashukuru tena viongozi na niwakaribishe, na namshukuru sana Mzee Mkapa kumuona bado anaendelea kufanya kazi yake. Mfuko huu nafikiri alikuwa si tu kwamba alikuwa ni sehemu ya waanzilishi wa kusimamia, lakini naomba Mheshimiwa Rais niseme mbele yako, mfuko huu wa TASAF na mimi nimenufaika nao. Haikuwa moja kwa moja, lakini mwaka 2012 wakati naomba nafasi ya makamu mwenyekiti ya Umoja wa Vijana Tanzania, Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Mkapa ndio aliyenipa nauli ya kwenda Dodoma kwenda kuomba kura. Kwa hiyo na imani ilikuwa ni sehemu ya huu mfuko wa kwamba alikuwa na moyo, pamoja kwamba ni mwanzilishi wa mfuko huu, lakini moyo wake haukuishia kwenye mfuko wa TASAF, aliendelea kuhakikisha na mimi ananipatia nauli. Na Mheshimiwa Mkapa kweli nilitumia kwa makusudi ulionipatia, na hatimaye leo naendelea kufanya kazi ya utumishi kama ambavyo uliniotea. Nawashukuru sana, karibuni sana Dar es Salaam.
Asante sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mathalani, kupitia zoezi la uhakiki wa kaya maskini lililofanyika kuanzia mwezi Novemba 2015 hadi mwezi Juni 2017, tuliweza kubaini uwepo wa kaya hewa, narudia, kaya hewa 73,561, ambapo kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Na hapa nafikiri ni miongoni mwa akina Makonda ambao walizitumia hizi fedha kwenda safari ya Dodoma wakati sio masikini, na ninaomba kama hili ndio ukweli, Makonda azirudishe hizi fedha. Kama ni kweli alitumia fedha za TASAF akaenda nazo huko alikokuwa anaeleza, inawezekana nimemsikia vibaya, na yeye hahusiki kwenye kaya maskini. Mkae mziangalie hizo fedha, lazima azirudishe. Kwa hiyo ni kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Inawezekana wa 34 yule ndio Makonda. Kaya 18,211 zilikuwa na wanakaya waliofariki hawapo, 18,211, kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku. Wameenda hawapo, kwa hiyo hazipo, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Kaya 9,903 zilizohamia vijijini au mitaa au shehia ambazo mpango haujaanza, na kaya 5,134 ambazo wanakaya wake walikuwa wajumbe wa kamati ya usimamizi wa jamii au halmashauri za vijiji au mitaa au pia ni viongozi na watendaji. Wale viongozi nao wakajiorodhesha kwamba ni kaya maskini, wako 5,134. Halmashauri 10 ambazo zilikithiri kwa kuwa na kaya hewa ni Songea Manispaa ina kaya hewa 2,991. Chamwino kwa watani zangu wanakotoka huko Mheshimiwa Ndugai palikuwa na kaya 1,840. Kinondoni kaya hewa 1,538. Ilala kaya hewa 1,476. Moshi Manispaa kaya hewa 1,071. Arusha mjini kaya hewa 851. Temeke kaya hewa 2,012 na Dodoma mjini kaya hewa 1,334. Buhigwe anakotoka waziri wa fedha kaya hewa 862 na Morogoro kaya hewa 954. Hii ni aibu sana kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri hizo kwa kutokusimamia masuala ya kaya hewa. Hata hivyo, zipo halmashauri 10 ambazo zilijitahidi kudhibiti vitendo hivyo na kuwa na idadi ndogo ya kaya hewa. Halmashauri hizo ni Pangani kaya hewa 149, Kilolo 211, Unguja 242, Igunga 76, Mtwara Manispaa kaya hewa 25, Rorya kaya hewa 207, Mkinga 140, Babati mji kaya hewa 45, Geita mjini kaya hewa 56 na Chunya kaya hewa 104. Nazipongeza halmashauri hizo. Orodha ya halmashauri zote na idadi ya kaya hewa zilizobainika nimeziambatanisha katika hotuba hii. Nafikiri watakapowagawia hotuba, nafikiri zitakuwa tayari, mtapitia, na wasimamizi wa wizara zinazohusika na masuala haya muwapelekee viongozi wahusika ili mambo ya hewa hewa yasiendelee kuwepo, ili fedha zinazotolewa ziende kweli kwa walengwa wanaotakiwa. Ndugu zangu, ukiachilia mbali hilo la kaya maskini hewa, changamoto nyingine kubwa tuliyoibaini kwenye awamu zilizotangulia za mpango huu wa TASAF ni kwamba kiasi kikubwa cha fedha, takriban 67%, kilikuwa kikielekezwa kwenye kutoa ruzuku. Na kama mnavyofahamu, mara nyingi ukimpa mtu msaada wa kifedha, tija yake inakuwa ndogo sana. Hata maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba usimpe mtu samaki, bali mfundishe kuvua samaki. Na hii ndiyo sababu mara nyingi tulisikia baadhi ya wanufaika wa ruzuku walikuwa wakizitumia fedha kwenye ulevi na wengine kuongeza mke wa pili au wa tatu. Na ndiyo maana wanufaika waliofanya kazi vizuri ni wanawake, kwa sababu wao huwa hawatoi mahali kwa kuongeza mume wa pili au wa tatu. Ni kwa kuzingatia hiyo, katika awamu hii mpya tunayoizindua leo, ambayo tunatarajia kuitekeleza kwenye halmashauri zote 185 na wilaya zote 11 za Zanzibar kwa kutumia kiasi cha shilingi trilioni 2.032, Tumefanya baadhi ya maboresho. Kwanza, tumepunguza kiasi cha ruzuku kutoka asilimia 67 hadi asilimia 38, na ruzuku hiyo itatolewa kwa wazee wasiojiweza, watoto wadogo na kwa wenye kiwango kikubwa cha ulemavu. Asilimia 60 ya fedha sawa na shilingi trilioni 1.22 zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo takribani 30,000 kwenye vijiji na mitaa 16,596 Tanzania bara na shehia 388 kule Zanzibar. Miradi hiyo itahusu sekta ya afya shilingi bilioni 121.736, sekta ya elimu shilingi bilioni 365.209, sekta ya maji shilingi bilioni 585.937 na sekta ya barabara shilingi bilioni 49.668 na mazingira shilingi bilioni 96.416. Katika kutekeleza miradi hiyo, kipaumbele cha ajira kitatolewa kutoka kwa watu wenye nguvu wanaotoka kwenye kaya maskini, ambapo tunatarajia kuzalisha ajira na kuwapatia ujuzi pamoja na stadi za kazi watu wapatao milioni 1.2. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kutoa wito kwa wahusika wote kusimamia vizuri mradi huu. Kama mnavyofahamu, licha ya kwamba baadhi ya nchi na taasisi zimetufadhili, fedha nyingi za kutekeleza mradi huu ni za mkopo kutoka Benki ya Dunia, shilingi trilioni 1.035 na OPEC Fund dola za Marekani milioni 50. Hii maana yake ni kwamba itafika wakati tutatakiwa tuzilipe. Hivyo basi, hamna budi kuhakikisha mnausimamia vizuri mradi huu ili malengo ya kukopa fedha hizo yaweze kutimia. Na katika hilo nawahimiza pia viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, halmashauri, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mradi huu. Kufanikiwa ama kutokufanikiwa kwa mradi huu kwenye maeneo yenu itakuwa mojawapo ya vipimo tutakavyovitumia kujua kama unastahili kuendelea na nafasi yako au la. Siwatishi, lakini huo ndio ukweli. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi.